Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, janga la COVID-19 limeongeza nguvu kwenye maendeleo ya ubunifu wa teknolojia ya afya hususan barani Afrika. Pia tutaangazia soko la mpakani linalowakutanisha raia wa Tanzania na wa Burundi. Na leo katika neno la wiki tunakwenda Tanzania kupata ufafanuzi wa maana ya neno kisarafu. Karibu. Bila shaka hujambo. Leo ni Ijumaa ya Novemba 6 mwaka 2020. Mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Utafiti mpya wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO uliotangazwa katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kongo Brazzaville umesema janga la COVID-19 limeongeza nguvu kwenye maendeleo ya ubunifu zaidi ya 120 wa teknolojia za afya ambao umejaribiwa au kupitishwa barani Afrika. John Kibego na maelezo zaidi.
Dr. Matshidiso Moeti ambaye ni mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika, katika hotuba yake ya ufunguzi amesema
COVID-19 is one of the most serious health challenges in the generation, but it's also an opportunity to drive forward innovation, ingenuity, and entrepreneurship in life-saving health technologies.
COVID-19 ni mojawapo ya changamoto kubwa za kiafya katika kizazi hiki, lakini pia ni fursa ya kusukuma mbele uvumbuzi, uhalisia na ujasiriamali katika teknolojia za kuokoa maisha.
aidha, yaliyomo katika utafiti yakithibitishwa na Dr. Moeti ni kwamba barani Afrika asilimia 57.8 za uvumbuzi wa kupambana na COVID-19 ulishawishiwa na teknolojia ya mawasiliano, asilimia 25 ikitegemea katika uchapishaji wa mfumo wa 3D na asilimia 10.9 ukiwa ubunifu wa roboti. Mathalani, kwa upande wa teknolojia ya mawasiliano, Afrika Kusini imekuja na mfumo ambao unatumia WhatsApp kuwasiliana. Angola kuna vifaa vya mgonjwa kujipima, Ghana kuna apu za kufuatilia wagonjwa na watu waliokutana nao na vifaa vya taarifa nchini Nigeria. WHO inasema nchi ambazo zimeonyesha ubunifu zaidi wakati wa COVID-19 Afrika Kusini kwa asilimia 13, Kenya asilimia 10, Nigeria asilimia 8 na Rwanda asilimia 6. Dr. Moeti akisifia namna vijana wa Afrika walivyojitosha katika ubunifu wa kupambana na COVID-19, amesema ni vyema kuona nguvu za vijana bara zima zinawaka moto kupambana na COVID-19, kisha akaongeza,
We analyzed 1,000 health technologies developed worldwide in response to COVID-19 and found that Africa accounts for almost 13% of the innovations designed to enhance key areas, almost 13% of the innovations designed to enhance key areas like surveillance, contact tracing, community engagement, treatment, laboratory systems, and infection prevention and control.
Utafiti wa teknolojia mpya 1000 au zilizofanyiwa marekebisho ambazo zimetengenezwa ulimwenguni kulenga maeneo tofauti ya kushughulikia COVID-19 inagundua kuwa Afrika inachangia asilimia 12.8 ya ubunifu. Sehemu za kushughulikia ni pamoja na ufuatiliaji, ufuatiliaji wa watu waliokutana na wagonjwa, ushiriki wa jamii, matibabu, mifumo ya maabara na maambukizi, kinga na udhibiti.
kwa mujibu wa shirika la afya kwa nchi za Amerika PAO, kwa namna uchumi unavyoendelea zaidi ndivyo unavyozidi kuvumbua na kinyume chake, lakini uchumi mwingine unavunja muundo huu kwa kufanya vizuri au vibaya kuliko ilivyotarajiwa. Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ndilo eneo lenye idadi kubwa ya uchumi unayofanya vizuri kuliko matarajio ikilinganishwa na kiwango chao cha maendeleo. Ingawa hili linatia moyo, WHO inasema uwekezaji ni muhimu ili kuzidisha ubunifu katika Afrika. Utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia unaripoti kuwa nchi za Kiafrika zinawekeza kidogo katika uvumbuzi kuliko nchi zilizoendelea na bara lifanyi vizuri kulinganisha na uwezo wake.
Biashara kati ya taifa moja na nyingine ni sehemu ya taswira ya kiuchumi na kijamii ya nchi nyingi barani Afrika na hususan maeneo ya mipakani. Na hali hiyo ndiyo inayoshuhudiwa mjini Kigoma mpakani mwa Tanzania na Burundi, kama inavyofafanua taarifa ya Ahimidiwe Olotu.
Muhange na Muhange Juu ni vijiji viwili vilivyoko takriban kilomita 46 magharibi mwa mji wa Kakonko mkoani Kigoma nchini Tanzania, mpakani na Burundi, ambako katika kipindi cha miaka mingi kumekuwa na soko linalowavutia wafanyabiashara kutoka wadi na wilaya jirani. Ni kwa kutambua umuhimu wake sasa, shirika la maendeleo ya mitaji la Umoja wa Mataifa UNCDF na halmashauri ya wilaya ya Kakonko wameanzisha soko kubwa zaidi linalovuka mipaka ya nchi hizo mbili, ambalo linalenga kuwaleta pamoja wafanyabiashara takriban 3,000 wakiwemo wakulima, wafugaji na watoa huduma, hali ambayo italeta mabadiliko chanya katika wilaya ya Kakonko Tanzania na jimbo la Kakonzo Burundi, lakini pia kwingineko. Nehamus Paulo ni afisa mkuu Muhange Juu.
Makusudi mazima kwanza ya kuleta hili soko linaitwa soko la ujirani mwema. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo soko hili litakuwa moja, litakuwa la wananchi wa Tanzania na wananchi wa Burundi. Kwa hiyo moja itakuwa ni fursa kati ya mfanyabiashara wa Burundi na mfanyabiashara Tanzania kubadilishana mawazo ya kibiashara na kuweza kuwezeshana kibiashara kwa kutumia soko hili hili. Na soko hili litakuwa la mchanganyiko.
Wengi wa wafanyabiashara wanaosubiri kukamilika kwa soko hilo ni wanawake, kwani karibu 60% ya vibanda na maduka yatatolewa kwa ajili ya kundi hilo. Mmoja wa wanawake hao ni Yoranda Msio, anasema
Soko hili tuliokuwa tunalitumia la hapo chini, huwa tunaweka vitu vyetu chini, wakati wa mvua tunahangaika, ubora wa vile vitu tunavyoviuza unapungua, mara vinakuwa vichafu wakati wa mvua unazoazoa. Kwa wale wenye watoto walikuwa wanapata shida sana, maana mtoto atajigaragaza kwenye uchafu, atakusumbua kwanza kwenye biashara, atakuwa anaenda anashika, analeta, anaharibu. Lakini kwa ujio wa hili soko mimi nimelifurahia sana, kwa sababu biashara yangu itaenda vizuri, vitu vyangu havitakuwa vichafu, msukosuko ya kujitwisha kila siku mzigo itapungua, maana nikishaleta nikiuza kwenye soko zuri kama hili, biashara yangu itabaki pale pale na itakuwa na ulinzi mzuri.
mapato kutokana na biashara ndogo ndogo ni kiungo muhimu katika kupunguza umasikini na kukuza uchumi, kama anavyoafiki Asteria Msonge, mchumi kutoka wilaya ya Kakonko.
Kipato chao kitaongezeka kati ya 10% mpaka 20% kwa mwezi, ukiacha yale mapato ya ujumla ya kijiji cha Muhange na Muhange Juu. Ujio wa soko hili utaongeza urahisi wa kukusanya mapato pamoja na kuongezeka kwa mapato yenyewe, kwa sababu ukiangalia ile soko la pale chini mara nyingine inakuwa changamoto kidogo kwenye kukusanya mapato.
Punde ni kujifunza Kiswahili katika neno la wiki. Onni Sigalla kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA anafafanua maana ya neno kisarafu. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Unaweza kupata kipindi chetu cha radio na televisheni hapo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika lisilo la kiserikali la Healthcare Assistance Kenya limesema janga la corona au COVID-19 limezidisha visa vya ukatili wa kijinsia, ambapo kati ya Machi hadi Oktoba mwaka huu visa zaidi ya 5,000 vya ukatili wa kijinsia vimeripotiwa katika shirika hilo. Jason Nyakundi anasimulia zaidi.
Shirika la Healthcare Assistance ambalo linasaidiwa kwa kiasi fulani na shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limelivalia njuga suala la ukatili wa kijinsia nchini Kenya GBV, ambalo duniani kote kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa linamuathiri mwanamke mmoja kati ya watatu katika maisha yake. Na ukatili huu unajumuisha pia ukeketaji, ambapo takwimu za UNFPA zinaonyesha kwamba umewaathiri wanawake na wasichana milioni 200 kote duniani. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa na Healthcare Assistance nchini Kenya ni pamoja na kuanzisha huduma ya namba maalum ya simu 1195 ambapo watu hupiga bure na kuripoti matukio ya ukatili wa kijinsia. Fanis Lesiagali ni mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, anafafanua huduma hii inafanyaje kazi.
Huduma hii wakati wa mama wanapiga simu tunawafanyia counseling kwa ufupi, na hii counseling inafanywa kwa simu kwa sababu hii ni virtual service, hasa wakati wa COVID-19. Imeweza kuwa muhimu sana kwa sababu hawaji kwetu, wanapiga tu simu alafu tunawasaidia kama ni kuwapeleka hospitalini, tunawaelekeza mahali pa kwenda kusaidika, wapate matibabu ama wazuie virusi. Kama wakati mwingi sana wale ambao wanabakwa unapata wamepata magonjwa ya ukimwi. Na wakati wa corona, hofu yetu ni kwamba huenda wanaweza tena kubakwa na wakapata nini, magonjwa ya coronavirus. Kwa hivyo huduma huu Umekuja sana kwa mama wakati ambao unafaa, hasa wakati huu wa coronavirus. Na huduma si moja tu ati kupelekwa hospitalini. Tunawapatia counseling service kwa ufupi, kwa njia ya haraka sana. Mara nyingi tunaona kwamba wamama wanapotupigia maisha yao yanaokolewa kwa sababu ya kupata matibabu kwa haraka. Wasichana wetu maisha yao yanaokolewa. Service nyingine ni kuwaelekeza mahali ambako wanaweza kupata, waweze kupata haki yao. Na tena hiyo tumeona ikifanya kazi vizuri sana.
Ameongeza kuwa janga linaloendelea la COVID-19 limekuwa msumari wa moto juu ya kidonda katika masuala ya ukatili wa kijinsia.
Wakati wa COVID-19 tumeona janga hili limekuja na changamoto nyingi sana, kwa sababu wazazi ama wamama wako nyumbani hawana kazi, wazee wao baba za watoto ama bwana wako nyumbani wengi, kwa sababu kazi iliharibika, kampuni nyingi ziliweza kufungwa, watu hawana mapato. Kwa hivyo hii imesababisha sana ile kubishana nyumbani, pengine mtu aliuliza matumizi fulani, pengine chakula nyumbani, alafu nakuta watu wameanza kupiga. Jambo lingine imesababisha sana mambo ya dhulma za kijinsia ni kwamba jamii nyingi sana wameweza kutengana kwa sababu ya lockdown, na imesababisha visa vingi sana. Tumeona mama na baba wakiuana tu tangu Machi kufikia mwezi Oktoba, tumepata zaidi ya visa 5,000 vya watu ambao wameathirika na mambo ya dhulma ya kijinsia.
Bi Lisiagali anasema ingawa wanaopiga simu kupata msaada ni wa jinsia zote, lakini asilimia kubwa ni wanawake na wasichana.
Na sasa ni kujifunza Kiswahili. Leo mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa Tanzania BAKITA Onis Gala anafafanua maana ya neno kisarafu.
Tumezoea wageni wakifika, tunawakaribisha sehemu nzuri ya kukaa. Kuna sofa, kuna makochi vile vile, lakini pia kuna mikeka ambayo pia wanaweza wakapewa wageni wakae. Na baadhi ya watu wamegundua zuria aina ya busati kwamba zaidi ya kuswalia au zaidi ya kukalia pia inaweza kuwa ni sehemu nzuri kwa ajili ya kuwakaribisha wageni. Lakini katika Uswahili kuna mikeka ambayo imefumwa vizuri inaitwa kisharafu. Huu ni mkeka mzuri na laini sana unaotandikwa na hasa hasa kwa ajili ya kukalia watu maalum kama vile wageni ambao wanatoka mbali. Huu ndio unaoitwa kisharafu.
Shukrani sana Onis Gala kwa elimu hiyo. Nami kufikia hapo nakamilisha HabarizaUN hii leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa zingine mbalimbali, makala, video, picha pamoja na maelezo kwa kina, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda na wote walioshiriki juma lote hili zima, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia weekend njema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.